Assalamu alaikum. Ndugu zangu waandishi habari, karibuni sana, karibuni sana, tunawakaribisha sana, lakini pia tunawashukuru sana kwa jitihada zenu ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba majambo yetu yanakwenda. Kwa hiyo kwanza ni kuwakaribisha Mafia Boxing Promotion, karibuni sana. Lakini la pili, tumewaiteni hapa, lengo kuu ni kuwapasha watu habari kuelekea pambano la tarehe 16 mwezi wa 11 ambalo litafanyika katika mkoa wa Tanga Mkwakwani. Na lengo kuu la faiti hii kwanza ni kuisapoti serikali. Serikali baada ya kuona vijana wetu hawa wamefanya vizuri katika fight iliyopita iliyofanyika tarehe 5 mwezi wa 10 hapa, na wengi wakashinda kwa knockout na zawadi zikatoka, heshima ikabaki Tanzania katika knockout ya mama Phase 1 ambayo ilifanyika hapa Dar es Salaam Magomeni katika ukumbi wetu. Basi serikali ya mkoa wa Tanga ikafurahishwa na wakaomba tuandae pambano. Lengo kuu la pambano hili ni mambo matatu tu au mawili niseme, lakini la kwanza ilikuwa ni kuhamasisha zoezi zima la upigaji kura. Nafikiri tuko aware, kila mtu anafahamu tarehe 27 mwezi wa 11 kama sijakosea, kutakuwa na upigaji wa kura. Kwa hiyo hata fight yetu hii tumekwenda na kauli mbiu inayosema kwamba ngumi ya Tanga, kura yangu ndiyo maendeleo yangu. Ni kuonyesha kwamba tunaiunga mkono serikali katika swala zima la uhamasishaji wa kupiga kura. Sawa sawa jamani, naomba ieleweke hivyo. Ngumi ya Tanga, kura yangu ndiyo maendeleo yangu, ndiyo kauli mbiu ya pambano litakalofanyika pale Tanga. Kwa hiyo tunaisupport serikali kwa asilimia 100 kabisa kwenye kuhamasisha watu wajitokeze kwenye kupiga kura tarehe 27 ili kila mmoja aitimize haki yake hii ya upigaji wa kura. Kwa hiyo tumejaribu kuitikia au kufuata maelekezo ya serikali kwenye kuandaa pambano hili. Itafanyika katika mkoa wa Tanga tarehe 16 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo tunakaribisha wote, kila ambaye atakayeweza kufika basi milango iko wazi, anakaribishwa kufika. Lakini swala jingine tumeangalia sehemu nyingine, hatukuangalia Mafia Boxing peke yake. Wako mabondia wengi zaidi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tumejaribu kukusanya au kuchanganya ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo pambano litakalofanyika Tanga halihusishi tu peke yake mabondia wa Mafia, no. Tumechukua mabondia kutoka kempu nyingine. Tunao Narcos, nafikiri watakuja kuongea hapo kwa kidogo, kusalimia hapa ili watu waweze kuwaona. Tunao na baadhi ya mabondia wengine kutoka katika kempu nyingine watakuja hapa. Kwa hiyo tumechanganya ladha tofauti tofauti kutoka Mafia Boxing, lakini kutoka katika kempu nyingine, lakini pia bila kuwasahau mabondia wa Tanga ambao wao ndio wenyeji kule, ndio wenyeji wetu, na wao pia watashiriki. Nafasi tunayo na tumeitoa nafasi hiyo kwa mabondia wa Tanga ili na wao waweze kushiriki kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo tumejaribu pia kuangalia katika upande wa burudani ili watu waweze kupata ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo tarehe 16 mwezi wa 11 nafikiri ladha itakuwa ni nzuri zaidi kwa kule kuchanganya baadhi ya mabondia kutoka baadhi ya kempu nyingine. Kwa hiyo ladha itakuwa nzuri sana. Tunaombeni sana muwe pamoja nasi tarehe 16 mwezi wa 11, mwezi huu wa 11, 20 na 24. Tunategemea kuwa na bouts takriban 17. Bouts 17, na tumejaribu kuangalia muda zaidi. Tumeonelea zaidi kuanza mapema, kuanzia saa 10 alasiri. Mapambano, fight za utangulizi zitaanza saa 10 alasiri kwa ajili ya kuchunga muda zaidi na kutowachosha watu kuweka mpaka saa 8 za usiku. Kwa nafikiri by saa 5 saa 6 kila kitu kitakuwa kimemalizika.
Kwa hiyo tutaanza saa 10 mapambano yale ya utangulizi, baadaye tutakuja mapambano mengine ambayo tutakuwa tumeandaa hapa. Tunayo main card yetu. Main card yetu tunaye hapa ndugu yetu Kalolo Amiri ambaye yeye ndo atakuwa main card yetu kutoka Mafia Boxing, ambaye Kalolo yeye atapigana na Lusizo kutoka South Africa na ndo main card yetu. Kalolo Amiri ndio main card yetu, atapigana na bondia kutoka South Africa. Na pambano la Mchanja Yohana ambaye yeye pia atapigana na bondia kutoka Philippines. Tunaye Frenki Shegembe. Frenki Shegembe ambaye yeye pia atapigana na bondia kutoka Ghana. Lakini tunaye Abdalla Kadabra, huyu atapigana na bondia vile vile kutoka Uganda. Kwa hiyo tuna bouts 4 za kimataifa katika tarehe hiyo 11, tarehe 16 mwezi wa 11. Tuna bouts 4 za kimataifa. Lakini tunaye pia vile vile Abdurrahman Magoma, kijana huyu mdogo lakini ana machachari sana, na yeye atapigana na Shouden, atapigana na Haji Juma, tutakuwa naye pale Tanga. Lakini tunaye Kato Mchemba ambaye yeye atapigana na Saidi Wigo. Lakini tunaye Abdalla Twaha ambaye yeye atapigana na Ibrahim Komu. Lakini tunaye Juma Thabit ambaye huyu atapigana na Magambo Christopher. Tunaye Lukmani Kimoko ambaye yeye huyu Lukman atapigana na Bosco Bakari. Tunaye Shauri Athmani ambaye yeye atapigana na Abdalla Muhumba. Lakini tunaye Yusuf Kileo, huyu atapigana na Hassan Waziri. Tunaye Alan Kamote, mkongwe huyu. Alan Kamote nafikiri wengi mnamfahamu, huyu atapigana na Saidi Zungu hiyo tarehe 16 mwezi wa 11. Lakini tunaye Ramadhan H Ramadhan, huyu atapigana na Salum Nasoro. Tunaye Halima Vunja Bei. Umeona yale niliyozungumza. Tumechukua ladha tofauti tofauti. Hatukuchukua wanaume peke yake. Safari hii tunao mpaka sawa sawa. Kwa hiyo Halima Vunja Bei tunaye, huyu yeye atapigana na Halima Bundala. Bandola. Samahani sana. Ule midogo mateleza. Halima Vunja Bei atapigana na Halima Bandola. Tunaye Oscar Richard yupo hapa. Huyu atapigana na Paul Magestai. Oscar Richard atapigana na Paul Magestai katika hiyo tarehe 16 mwezi wa 11. Lakini tunaye Saidi Mundi, huyu atapigana na JJ Ngotiko. Tunaye Mudi Dame, hao ni mabondia wa Tanga, tumewachanganya. Mudi Dame atapigana na George Dimoso. Sawa sawa. Tunaye Mustafa Jafar, huyu atapigana na Ramadhani Jumbe. Tunaye Abdul Musini, yeye atapigana na Godfrey John. Kwa hiyo hawa ndiyo mabondia watakaoshiriki pambano hilo la tarehe 16 mwezi wa 11. Tunataraji kuwa na mapambano mazuri zaidi, yenye kuvutia zaidi, yenye spidi zaidi na yenye ushindani zaidi. Kwa hiyo tarehe 16 wote kwa pamoja twendeni katika mkoa wa Tanga kushiriki katika pambano hili.